Haya, Mwenyezi Mungu, tunaomba hawa Waarabu waliokuja watuletee unga wa ugali, amina. Watuletee mchele wa kutosha, amina. Watuletee sukari nyingi, maloba kila mtu sio nusu nusu, amina. Tende watuletee kiroba, amina. Watuletee mchele kiroba, sio nusu nusu, tugawane, amina. Mafuta hatutaki haya, tunataka ndoo nzima kila mtu, amina. Na mwezi wa Ramadhani watuletee tambi za kutosha, amina. Watuletee na mafuta ya kupikia, amina. Watuletee tende ambazo sio hizi, tunataka zile zenyewe, na halua pia, amina. Alafu tunataka watuletee unga wa ugali, amina. Tunapenda unga wa ugali na watufanyie mpango wa mabomba tupate maji. Hivi vitu walivyotuletea pia maji ya kupikia hatuna, na wajitahidi, Mungu awajalie walete maji hapa kijijini, amina. Tunaomba na wewe ukifika huko Uarabuni, sijui China, sijui Kanada, Japani, ukifika uwaambie hao Waarabu wanaoleta misaada wasituletee nyama peke yake, watuletee na ugali kila siku, walete kwa mwaka, kwa mwezi, watuletee kila mtu gunia moja kwenye hichi kijiji, ili mradi shida tuondoke nayo, kulikoni kutuletea sukari na michele na unga peke yake. Ngano hatusongi ugali, tunataka unga wa ugali. Na kila siku wakija kama hivi kwenye misaada watupe na 5,000 5,000 za kusagia, watupe na 10,000 10,000. Watoto wakiumwa tununue panado. Hata wanatupa misaada mitupu bila hata 200 200 mfukoni. Ilikuwa watembee kila mstari watoe 2,000 2,000. Jamani, mkishatoka hapa mkanunue hata dawa na nini, watoto wanaumwa, hela za dawa hatuna. Wao wanatupa ngano tumekubali, mchele tumekubali, sukari tumekubali, misaada yote wanaoleta Mungu awazidishie wawe matajiri zaidi. Ila mwaka mwingine wakija tunaomba waje na 10,000 10,000 kwenye bahasha, iwe ni siri. Atakayepewa bahasha anapotea, na boksi kama hili mtu achukue lote, sio tunagawana gawana. Yaani hapa nimekaa kuna